Baraza la magavana nchini limetoa wito wa kupatikana kwa suluhu ya haraka ya mzozo unaotishia kusambazwa kwa mgao wa kifedha kwa serikali za kaunti.
Naibu mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi amesema mkutano kati ya baraza hilo na Wizara ya Fedha haukufaulu kutatua mzozo huo wa kifedha.
Hayo yanajiri huku Naibu Rais Rigathi Gachagua akiongoza kikao maalum cha Baraza la Kiuchumi na Bajeti nchini katika juhudi za kutatua mzozo huo wa ugavi wa kifedha kwa serikali za kaunti.
Malumbano kuhusu ugavi wa fedha kwa serikali za kaunti mwaka huu wa matumizi ya fedha yanaendelea kukithiri baada ya kamati maalum iliyobuniwa kutatua mzozo huo kushindwa kupata suluhu.
We express our discontent for the National Treasury's failure to build consensus on the county equitable share of revenue despite the objective recommendations made by the CRA.
Mkutano wa faragha baina ya baraza la magavana, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u na halmashauri ya ugavi wa mapato nchini haukufikia suluhu leo, huku pande zote zikishikilia misimamo mikali.
The National Treasury has not formed a basis for deviating from the recommendations by the CRA. As such, the Council hereby reiterates its position of Kenya shillings 425 billion as the county equitable share of revenue for the financial year 2023-2024.
Chanzo ya malumbano hayo kukiwa taarifa ya sera kuhusu bajeti iliyotolewa na hazina kuu kuhusu kutengwa kwa shilingi bilioni 380 kwa serikali za kaunti mwaka huu wa matumizi ya fedha. Licha ya nyongeza shilingi bilioni 10 ikilinganishwa na mwaka jana, magavana wanataka mgao wa shilingi bilioni 425. Tume ya ugavi wa mapato hata hivyo imesema inaweza kutenga bilioni 407 kwa serikali za kaunti.
The Council is apprehensive that the continued allocation of funds christened for devolution or for devolved functions to national government MDAs is an affront to devolution, and that the Council will not relent in the quest to make devolution work.
Katika juhudi za kutatua mzozo huo wa ugavi wa fedha, Naibu Rais Rigathi Gachagua leo aliongoza kikao maalum cha baraza la bajeti na uchumi nchini. Magavana wanatarajiwa kukutana kwa siku mbili na Rais Ruto mwezi huu ambapo suala la ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti litajadiliwa. Ben Chumba, Darubini.